Karibu tuzungumze na wenyewe wasomaji wa magazeti wanasemaje, kipi ambacho kimewavutia kwa siku hii ya leo. Bana vipi? Ah, anaondoka bana, ndugu yangu hajazoea huyu mzee. Shikamoo. Kama mzee anasema na yeye pia hayuko tayari. Yuko mwamba hapa na jezi yake ya Paris Saint-Germain. Bana vipi?
Safi kabisa kiongozi, shwari kabisa.
Shwari. Mambo mazuri.
Kama mimi naitwa Tevez ya Stariko, ndio jina.
Unaitwa nani ndugu yangu? Bana tuambie, habari ipi ambayo imekuvutia hapa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo?
Habari iliyonivutia ni takwimu za ibeba Simba kwa Vipers. Hiyo ndio habari iliyonivutia sana.
Ah, na ukiangalia kweli takwimu zinabeba.
Zinatubeba, sema tu kuna watu wape.
Ah, na we umo naye zinawabeba nyie Simba. Ah, kumbe mnyama.
Zinatubeba sisi. Mimi sasa unauliza ndugu yangu, mimi ngozi yangu mimi mnyama.
Mnyama, tuambie matumaini yenu.
Zinatubeba. Matumaini asilimia kama 60 ndio ya kupita kwenye kundi letu, kwa sababu tayari tushatengeneza ugumu kwenye kundi letu baada ya kufungwa nyumbani. Ile tulipofungwa nyumbani tu pale ndio tuliharibu mahesabu yote, kwa sababu hapa tunamwombea Horoya atoke sare au afungwe.
Sasa.
Umeona hizo hesabu hizo? Maana yake pale kwa Mkapa tuliamini kabisa atoki mtu, lakini Raja akaja akapata matokeo. Kile kitu kilituuma sana.
Sasa.
Ila sio sisi tu, kwa sababu kuna watu wengi sana, watu wengi walikuwa wapendi Simba wanashinda kwa Mkapa. Walifurahia kufungwa.
Wapo wengi eh?
Wapo wengi kibao.
Hivi kumbe
Wewe unafikiri Raja Casablanca kutufunga sisi bwana? Walikuja.
kwa maana Simba wale Raja hawana uwezo au?
Walikuwa na uwezo, kuwa na uwezo wana uwezo. Lakini kwa Mkapa kutufunga ilikuwa vigumu. Kwa sababu gani?
Sasa walitumia njia gani?
Ndio maana nakwambia kwamba kuna watu wengi wa Tanzania hapa hawakupenda ile kauli kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa sababu wao wanafungwa.
Hatoki mtu.
Sasa ile kauli ile ilikuwa inawauma, na ndio maana walifurahi kwa Mkapa, hao mlisema hatoki mtu, mbona ametoka? Umeona? Kwa sababu alikuja Al Ahly akiwa ametoka kucheza na Bayern nusu finali na akafa.
Na akafa.
Sasa sembese Raja wale wabovu ndugu yangu kwenye ligi yao wanasumbua nafasi ya 4 sijui nafasi ya 5 wanaruka roho.
Kwa Raja bwana. Kwa kuna watu kama waliweka mkono hivi katikati.
She wewe mwenyewe unajua. Najua wewe mwenyewe unajua.
Sasa ilikuwaje yani mpaka waweke mkono katikati?
Si ndio kauli hiyo kwamba hatoki mtu kwa Mkapa. Ile neno ilikuwa inawauma sana.
Kwa nyie mmeshagundua sasa.
Tumeshagundua, tumejifunza makosa. Sasa hivi tukiziendea mechi hizo kubwa hatakuwa tunatangaza. Sisi kimya kimya tu tunashikana mkono, nguvu moja Simba, hatoki mtu kwa Mkapa.
Tunamfumua mtu. Anakufa mtu.
Anakufa mtu. Mambo tena nini na nini tushajua. Tushajua kuna watu walikuwa hawapendi mambo haya.
Kwa shughuli inaanza na Vipers.
Hiyo vipi sasa kufa sio chini ya goli 4 kwenda juu. Sio mbili wala zero.
Mbona nyingi hivyo?
Hiyo kuanzia 4 kwenda juu.
Tumekubaliana hii ni pointi 3 tu kwanza.
Horoya tena nakufa pale. Tatu hizo tayari tushazichukua. Kwa sababu tumechukua kwake. Sasa hapo tena unahesabu tatu tena ni za kwetu, lakini tunahesabu magoli tufunge mangapi?
Mnataka na magoli.
Angalau ile difference ya magoli tunaodaiwa tufute. Huku tusikilizie sasa saa 3 ye Raja Casablanca na Horoya.
Muipunguze. Na Horoya.
Najua dua asilimia 80 ya Watanzania wataiombea Horoya afungwe. Ila 20 si wenye nchi afungwe.
Asilimia 80 ni akina nani sasa hao? Wataiombea Horoya afungwe.
Ila ile asilimia 20 ya wananchi sasa ndio watakaoiombea Horoya ashinde.
20. Kwani wenye nchi ni wakina nani na wananchi ni wakina nani? Maki tumekubaliana wananchi ndio wenye nchi, si ndio tunajua hivyo?
Kuna wenye nchi.
Au hii mambo ya kiserikali ndio wananchi ndio wenye nchi?
Kwani leo hii amri ikitoka kulala saa 12 huwezi kulala wewe mwananchi?
Au unalala?
Sasa maana yake mwenye nchi kafanya nini?
Kaamua.
Sasa wapo wenye nchi na wananchi, vitu viwili tofauti.
Na wananchi.
Sasa wananchi asilimia 20 wataiombea Horoya ishinde, ila wenye nchi asilimia 80 wataiombea Horoya afungwe au asare.
Asare. Kwa matumaini ya kusonga nyie mnayo.
Matumaini yapo, japo mimi kwangu mimi kama mimi ninavyoiona ni asilimia 70 ya kusonga mbele.
Ya kusonga mbele. Lakini uwezo usiupo.
Uwezo upo, uwezo unaiona.
Na manake hapo ni zile hesabu za ramli walizokuwa wanasema wengine. Ombe hata sare kule ugenini.
Yule aliyesema ramli hizo anakosea.
Anakosea?
Mpira ni matokeo, au kwa hivyo unaweza wao unaona wewe Raja, unaona wewe.
Au kwa hivyo?
Tukaenda kule tukapata matokeo.
Inawezekana. Kwa nini wao kama wao walipata hapa?
Kwa sababu ndio mpira ulivyo.
Na nyinyi mnaweza.
Kama alipata hapa na sisi sasa anaweza yule Raja akamfunga Horoya, sisi tukaenda kumfunga kule kule Raja. Tukimfunga kule huku Horoya tumemfunga, wataangalia head to head kama sikosei. Kwa sababu head to head kama umemfunga Horoya goli 2 bila, yes nifunga moja, mimi napita mimi.
Ya alifunga moja. Unapita.
Maana haijalishi yeye ana magoli mangapi wala kaenda kalirudi.
Watu wale robo finali.
Sisi tunaondoka. Lengo letu target ya kwanza nusu finali. Target yao ilikuwa kuingia makundi, klabu bingwa.
Wameshindwa.
Wameshindwa. Ndugu yangu wameshindwa.
Kumbe wameshindwa.
Yaani kuna umri wa mtu wa Yanga hajawahi kuiona Yanga inaingia makundi, hususan kama yule.
Umri wake.
Watu wakubwa kabisa.
Sasa hivi na mtoto mimi anaenda shule. Hajawahi kuiona, mimi sijawahi kuiona Yanga inaingia makundi klabu.
Wewe mwenyewe ya klabu bingwa
Mimi mwenyewe umri wangu huu unaona wewe. Yaani mtoto wangu sasa hivi anajiongoza anaenda shuleni.
anajisimamia mwenyewe.
Mwenyewe anaenda. Bwana baba anaenda shuleni, haya bai mtoto wangu, naomba hela ya sambusa hiyo hapo 500.
Haya, nenda hiyo hapo.
Umeona? Anaondoka anarudi.
Lakini wewe hujui.
Yeah. Ila mimi nimeshaiona Simba klabu bingwa, nimeshaiona robo.
Mara nyingi nyingi
Sasa siku hizi wameingia huku shirikisho wanajifariji. Lakini shirikisho washa.
hivi huku wanajifariji tu.
Sasa wanakwambia oh, sisi huku ndio sehemu zetu, tuko klabu bingwa, sio kana leo tunaenda kuchukua ubingwa. Unaenda kuchukua ubingwa wapi ndugu yangu? Huko kwenyewe hujawahi kuvuka.
Shughuli ya.
Yaani Yanga wenyewe shirikisho huko hajawahi kuvuka kaingia robo. Ina maana kwamba msimu huu
Lakini kwa nafasi waliopo ni kama sio mahesabu makubwa sana, washinde tu wanaenda.
sasa ile sibesiruza. Zile timu zote unazoziona wewe kwenye kundi lao zote ziliferi. Unanielewa vizuri?
Sasa
Yule Bamako kama sikosea alitolewa na timu moja sijui ya wapi, akaja kwenye shirikisho. Yanga katolewa na Hilali, Mazembe katolewa na Vipers, yule Monastiri katolewa na Real.
na Vipers
Umenielewa lakini? Yaani ile kundi zile timu nne zote zimefeli.
nakuelewa zote
Maana wamekutana. Bora kidogo angalau angeingia yule Pyramid, yule Future Coca-Cola yule wangeingia huko kwenye Yanga wangewapa chache kwa sababu wale ndio wenye mashindano yao wamewakuta kule.
Wameazoea, walianzia kule,
Wamewakuta manake wale sasa hao wamefeli. Wote yaani pale wale yani kama vile vibwengwa.
wamerisiti
Oh, wanajifariji sisi wazima.
mtihani.
Sasa wakati wote wabovu wale. Wote
Lakini wakati mwingine anayerisiti mtihani ana experience kuliko hao.
anaweza kawa anasema lakini kufika mbali afiki. Wale wote kwenye kundi lile hata wakipita wawili hawafiki mbali.
Yaani mtu anaweza akarudia mtihani lakini shughuli ikaishia.
Kwa sababu kwa mfano nikiangalia yule kidogo kwenye kundi lile yule Mwarabu yule. Na yule na yule Mwarabu akija kukutana na Pyramid au akija kukutana na FAR Rabat anaweza katoboa.
Monastir.
Au akikutana na Semaja atoboi.
Lakini akutana na Yanga.
Sasa Yanga sana kufa hapo. Hapo Yanga toba sana.
Yaani Yanga, wao Yanga wanategemea kwamba jamaa akija hapa ushindi.
Wale kilichosababisha Yanga apate nafasi ni kwa sababu ya Mazembe. Mazembe wenyewe wabovu.
Ubovu wao umeanzia wapi tena?
Sasa ndugu yangu Mazembe si wabovu wewe. Wewe Mazembe tunaocheza nayo sisi klabu bingwa robo finali ile si ulikuwa unaiona ndugu yangu?
Kwani Mazembe nzuri ni ipi?
Ndio Mazembe hii ya sasa. Mazembe mkoko anapata namba.
Lakini si miaka si imepita.
Wewe mkoko tonomba anapata namba.
Miaka si imepita. Yaani sio kwamba Yanga kikosi chao ni bora kuliko cha Mazembe.
Si ndio? Kama kingekuwa bora kingekuwa klabu bingwa. Na Yesu unanielewa ndugu yangu? Kwa sababu wamechukua ubingwa bila kufungwa. Abinten na wakatamba Tanzania hii. Ina maana kwamba nilitegemea Yanga sisi kama sisi tungeona kama Yanga iko bora ingeingia makundi.
Bana jamaa huyu anakataa, njoo hapa mzee wangu, njoo hapa bana. Jamaa anasema wewe bwana wewe unatushika, unatufunga kamba. Mzee shikamoo.
Mama vipi mama?
Safi, unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Mohamed Abdallah Chemchem.
Bana ulikuwa unabishana na hiki ambacho alikuwa anakizungumza jamaa hapa. Kipi kinakupa nguvu ya kubisha kile alichokuwa anakizungumza?
Kwanza yeye amekariri Simba hii anayoiongelea leo sio Simba ile. Ile alikubali yeye anaikosoa Mazembe ya leo, haiangalii Simba ya leo. Alafu pia haiangalii Yanga ya leo.
Sawa sawa.
Na Yanga ile yeye anayoijua yeye.
Kwa hiyo Yanga zimetofautiana, Simba zimetofautiana.
Ndio maana yake Simba mbovu. Wewe unategemea uende klabu bingwa na striker boko.
Haiwezekani eh?
Haiwezekani, haiwezekani.
Lakini bado wamebaki.
Wamebaki si kwa sababu, yani tunachosema wamebaki kwa sababu moja. Mimi niongelee kwa mfano niende pale pale alipo kwamba anaiongelea Mazembe. Hii ingekuwa ni Mazembe ile na kwa Simba yake hii asingesogea mpaka leo asingekuwepo. Na hata hivyo, hata kwa Mazembe hii Simba hawezi kutia mguu pale.
Yaani kwamba hata yeye hawezi kutoboa. Yaani Mazembe hilo fungwa na Yanga ingekutana na Simba.
Hii iliyofungwa na Yanga na Simba hii, kwanza hata hivyo anasindikiza tu, kwani yupo?
Huyu si anasema anashinda mechi zake mbili za hapa nyumbani.
Sikasema yeye apige hesabu zake.
Kwani haziwezekani?
Ngumu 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 ngumu.
Unajua mashabiki wa Simba,
Yaani kwamba ana
Ila kwenye hesabu ukiangalia Yanga, yani Yanga tayari ameshapita. Wewe waangalie
amepita Yanga tayari.
Wewe waambie Yanga toka amecheza mpira
tayari hivi kitu imeshaisha.
Basi.
Hiyo imeisha.
ball position anaongoza kila iwe ndani iwe nje.
Wewe angalia, unakuta bado wanaongeongea washabiki wa Simba, lakini hawaangalii Yanga amefanya nini kutoka hapo tulipotoka kwenye hali kipindi kigumu.
Fanya nini? Klabu bingwa. Kipindi kile cha changia Yanga, nguvu ya buku.
Ndio maana yake tangia tumetoka pale, wewe unaenda unamaliza ligi, Hujapoteza mechi. Hii kitu inatisha sana. Hao wana Simba wana roho ngumu ujue.
Wanajikaza.
Wanajikaza, yani ni ngumu sana. Leo tumeshatangaza ubingwa. Kuna pointi 8 mbele, lakini ubingwa tayari.
Mshautangaza wa ligi hapa ndani.
Sasa kwani hata wewe nikikwambia utangaze utaogopa?
Kikanuni bado. Yaani mpaka mshinde kama mechi 4 mfululizo hivi.
Ni ile tunasema tunakamilisha tu.
Mnakwenda kukamilisha tu.
Unaona watu wanavyokanyagana kugombea nafasi, lakini kombe unajua la nani? Watu wanajua, lakini kusema hawasemi, hao wana roho ngumu.
Na wenyewe wanajua kwamba swala hao.
Kuna katiba ya Simba, kuna kifungu kinasema bishana mpaka ufe au utawaua.
Hiyo Yanga hiyo.
Mimi ndo nakwambia kiko pale kwenye katiba ya Simba, bisha mpaka ufe.
Kifungu kipo wapi hicho? Kwamba bishana. Kwa hiyo lazima unasimamia kanuni.
Kwa hiyo ukiendelea kubishana naye unamuua huyu. Mimi ndo nakwambia lakini hesabu imeisha, ligi imeisha.
Unasimamia katiba.
Kumbusha tu ibara.
Ligi imeisha hii.
Bana, nikushukuru sana. Bana, kumbe nyie tukibishana hapa huko tayari ufe.
Hamna shida.
Sikiliza ndugu yangu, hiyo ibara iko Yanga. Kama sijakosea ibara ya pili mstari kama sio 72, bishana mpaka ufe.
Umegeuza tena.
Ipo Yanga miaka yote.
Mpaka ufe.
Na ndio maana nakwambia sio Simba.
Bishana mpaka ufe.
Sisi Simba nguvu moja ndugu yangu.
Basi.
Hao wanaosema, anayesema nimemsikia mtu anasema oh Simba mbovu sijui Simba gani, umeelewa vizuri? Msimu uliopita sisi tulifeli klabu bingwa. Unakumbuka? Tukaenda shirikisho na tukaenda robo na tulikuwa tuna timu mbovu kuliko hii unaiona wewe.
Kwa hiyo msimu huu sio mbovu kuliko ile akina Mugalu, Boko, Kagere.
Achana kuna ile akina Mugalu, Boko, mena Kagere, ambao Boko na Mugalu walikaa msimu mzima wako injury. Unaona vizuri? Tulikuwa tunamtegemea Sako, Kibu Dennis, unanielewa vizuri? Na Kagere.
Kushinda kinyume nyume kutoka
Hapo Chama achezi, Kajerisha dogo achezi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi tuna Chama, tuna Saido, tuna Moses Phiri, tuna Mbeleka. Sasa mjomba unasema je Simba mbovu hii? Hawa ndio wanatapatapa.
Bwana, ngoja mpate maoni walau kwa uchache kwa ndugu yangu.
Hawa wanatapatapa.
Bana, vipi ndugu yangu?
bwana fresh.
Mambo mazuri? Unaitwa nani bwana?
Mambo mazuri. Mimi naitwa Kevin bwana.
Ulikuwa unasononeka hapa jamaa alivyokuwa anaongea. Unasononeka nini?
Unajua watu wa Simba bwana hawa. Yaani hawa katika katiba zao yani. Kwanza mambo mbumbu. Unajua hata viongozi wao waliopita. Wa kwanza akasema mashabiki wa Simba kama Mabamedi, wengine wamesema mambumbumbu. Sio unaelewa bwana, kwa sababu hawa yani wana mihemko. Sio unaelewa, wana mihemko. Sio unaelewa? Wao wanapozungumzia kwamba TP Mazembe mbovu, sio kweli. Sio unaelewa?
Sio mbovu.
Sio mbovu.
Ila akakutana na Yanga ya moto.
Mazembe ni mzuri. Sio unaelewa bwana?
Ila akakutana tu na Yanga ya moto.
Yanga sasa hivi, unajua Yanga walianza kuwekeza taratibu.
Sasa.
Sio unaelewa? Mpaka hapa ilipofikia. Wewe mwanangu naangalia mpira.
Sasa.
Sawa. Yanga anacheza Tanzania au acheze nje. Ushakuona Yanga anazidiwa kimchezo?
Hajawahi.
Sisi yuko juu. Sio unaelewa?
Possession yuko juu hata kama amefungwa.
Sasa hivi Yanga toka muda mrefu walikuwa wanajipanga, kitu tunafungwa, tunakosa ubingwa miaka 4, Yanga walikuwa wanajipanga. Sio unaelewa bwana? Kama wao walivyokuwa wamesota miaka mingapi ile? Miaka 3 iliyopita kipindi cha Manji. Sio unaelewa bwana? Kwa hiyo sasa hivi Yanga ni mtu mwingine kabisa. Sio unaelewa? Hawa sisi tunajua hawa ni watu wazee wa miemko. Sio unaelewa?
Sasa.
Wao walikuwa wanaamini mpira uchawi. Sio unakumbuka?
Kivipi tena?
Walitoka kinyume nyume kutoka wapi? Kutoka Mbweni. Wamepita Mbezi Beach, wamepita su Ubungo mpaka wameingia wapi? Kwa Mkapa.
Bana wewe, kinyume nyume kote huko.
Na wamekula hizi kwa sababu wao mpira wao mpaka uganga, mpaka uchawi. Yanga tunapiga mpira chini. Sio unaelewa bwana? Hata wale jamaa wala walitufunga kule wapi kule Tunisia.
Tunisia.
Ni mistake za kona tu. Sawa, mistake za kona tu. Lakini kwenye mpira wale ulikuwa unaona wanarudi nyuma. Yaani kama vile wanafanya ile mpira wa kuvizia, wakipata nafasi wanakuwa wanachoma, lakini mpira Yanga walikuwa wanacheza mpira. Sio unaelewa bwana? Tumekuja na Mazembe hapa. Umeona kapigiwa moto dakika 8 tukapigwa goli. Sio unaelewa bwana?
Niliona.
Tumeenda kule Bamako, nadhani umeona ule mpira. Sio unaelewa bwana? Sasa Yanga ya kipindi kile sio Yanga hiyo hapo.
Wakaja kusawazisha dakika za mwisho.
Wote wameferi hao.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Sio unaelewa bwana?
Bwana, ndivyo ambavyo wanazungumza hivyo mashabiki wa soka, kila mmoja akivutia upande wake. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Voice.